Hata hizi ni dhuluma kama dhuluma nyingine, zikatae. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Dhuluma ya kwanza. Mwanafunzi akichelewa kulipa ada, anazuiliwa kuingia darasani, masomo yanampita. Siku akilipa ada analipia hadi zile siku ambazo hakusoma, hii sio dhuluma. Hapa siku ambazo hakuingia darasani asizilipie. Au unasemaje mzee mwenzangu unayedaiwa ada? Dhuluma ya pili. Ukichelewa ndege unapigwa faini ya kufa mtu, lakini ndege ikichelewa na wakati mwingine kuahirisha ipigwe faini. Hapa ilitakiwa na ndege nazo zianze kupigwa faini, maana zinabadilisha ratiba hadi na kera. Au unasemaje wewe mpanda ndege? Sisi usafiri wetu ni ule wa abiria, chunga mzigo wako. Dhuluma ya tatu. Mkulima akiuziwa mbegu feki anapewa mbegu nyingine anaisha pasipo kufidia mbolea iliyopotea shambani, nguvu aliyotumia shambani na muda wake na maudhi. Hii sio dhuluma. Na wauliza wakulima wenzangu maana maisha yenu nayajua. Dhuluma ya nne. Ukiwasikiliza matajiri wote utasikia wanasema kama unafanya jambo kwa kutegemea kupata pesa umepotea. Halafu maskini nao wanaamini, hii nayo ni dhuluma iliyojificha. Sikiliza, siku zote mshindi hawezi kukupa siri za ushindi kizembe. Dhuluma ya tano. Mikoa yote inalipa kodi lakini barabara nzuri na umeme wa uhakika vinapatikana mjini. Tena kuna mikoa wameshaikwangua barabara zaidi ya mara tano na kuweka mpya na wakati Kibondo tangu uhuru haijaunganishwa kwa lami. Dhuluma ya sita, unatupwa rumande kwa kesi ya kusingiziwa. Kesi inaendeshwa we, mara unasikia mkulu anasema hana interest ya kuendelea na kesi ifutwe. Unaachiliwa na fidia kupokonywa haki ya kwa huru bila kosa upewi, hii imekaaje watuhumiwa. Dhuluma ya saba. Waumini mnakabana koo kujenga shule ya kanisa kwa nguvu na michango yenu. Lakini wakati wa kusoma, wanasoma watoto matajiri maana maskini hawezi kulipa ada. Hii sijui watu wa Mungu mnaiona? Na kama mnaiona hebu semeni nisikie. Dhuluma ya nane. Umeolewa na kukuta tayari mume ana kila kitu na mahari ametoa kabisa. Lakini siku mkiachana mnagawana vitu vyote sawa, hii sio dhuluma. Mnasemaje akina wala dhuluma? Hii ni sawa na mwanaume alifumaniwa na mtoto wa shule anakula miaka 30 jela, na wakati halikuwa tendo la ubakaji. Dhuluma ya tisa. Hauna bima. Unakwenda hospitali unamkuta mganga wa zamu. Anakwambia ana dawa za mgonjwa, lipia atumie kisha yeye atamnunulia huyo mgonjwa kesho. Hii sio dhuluma mficho. Ila hii kupambana nayo ni ngumu maana mgonjwa wako anaweza kufa hivi hivi. Wacha Denis Mpagaze aendelee kukuuzia vitabu vyake kwa bei ya ofa kipindi hiki cha sikukuu za mwaka mpya. Mrushie bukuteni ya kurushia vitabu vyote kwa WhatsApp, lipa kwanza kwa M-Pesa, anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne 21 na mimi hapa naitwa Ananias Edgar.